Hapa akatuambia huyo hata si mgonjwa, ameenda juu hana pa kukaa, naye anaendea ngono huko, Kioi naye anataka room. I'm telling you, people are going crazy. Hi Jamhurian, how are you? This TikTok, I'm telling you, if you don't support us, we are going crazy. Githaiga apeane namba yake hivi mara moja. I'm telling you, enda kwa inbox yangu. I will have 100 problems. Nilipost one day, nilipost my screenshot FB. Kila mtu akasema ati kwani huku ni police station. I was like, God, if they knew. If they knew. Saa ingine mpaka wengine mlisoma nao shule. Ona ndũngĩririkana warĩ kuo nasarĩ. Githaiga tulisomaga nawe nasarĩ. Kũrũ kũrũ kũcũ kũcũ kũcũ. Githaiga mimi kasini. Ucio wale makasini haongeagi na watu. Githaiga kasini yako sijui nini mtoto sijui ati nije tanetio baleshi ya kiria. Huyo unaweza nitafutia kazi one ndimui. I'm telling you, you are making these TikTokers go crazy. Nyako anaolewa mara ya ngapi? Nyako anatoka TikTok mara ya ngapi? Anatoka mara ya ngapi? Na dada yake Kapunye mara ya ngapi? Natoka TikTok narudi kesho, natoka kesho, kesho kutwa, mara nimekuja kwa address hii, kesho kutwa nimeretire, kesho kutwa narudi, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho. Sasa nasikia naenda harusi. I am wondering, I just don't know. I just don't know. This app, everybody is going crazy. Lady Jacqueline simuliona akitoka UK. Nyinyi mnarara usiku na mchana, wasichana mnarara mkijirusha mwiko, mpate nyota ya kwenda majuu. Mwingine anarudi Kenya kutaptap, anarudi huko Homa Bay kutaptap. Si ile ati ame make it, ati tuseme ameenda huko Seattle, amekaa Seattle miaka 40. Unajua kuna wale wamama wa Kikuyu mnaonaga wale mpaka kuongea wanaongeaga akina Waithegeni, yeah, you know. Wale sijui kama hata wanaweza rudi huku. Wale wa Kikuyu wale wa Seattle wamekaa miaka 40. Ucio angĩũka ndangĩhota gũtap ni akuje aende Malindi ashukue kiboiboi kimweke vizuri tosa. Lady Jacqueline ana tap tap, anang'ang'ana na mishago, anakona, anafanya nini, anafanya nini. Alitoka UK for crying out loud, na huko hakuna ice ati alideportiwa. Alitoka huko akakuja huko. I'm telling you, this app is making people think psychologically behind. Watu ni kama wanarudi hivi, sijui kwa nakaa. This app, I'm telling you, we are going crazy. Please consider us, consider us, consider us please. Ukini text, consider, please consider us. I'm very vulnerable. Ujue mimi kwanza mpaka nakuwa nimekalia mdudu. Hiyo ukishaganya na stress na nini na nini itanieka chini na ni ndirathi tene. Hey. Joffrey ni wasimu already. Mali safi hata sihitaji kusema. Guys, you just check. I'm telling you, you can see it. By 2027, I'm telling you, nyinyi mnaandikaga tu ati aliisha aliisha. But I'm telling you, this app is taking us down. Crazy, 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 crazy. Hey. Why UK? How are you? TikTok got talent.
Atulia, we keep talking, keep preaching, brother. What you are saying is true. We are going mad, Sammy.
Hata wewe uko UK na unaona watu wanaenda wasimu, si ndio?
Wait, Sammy,
People are going crazy. I'm telling you this thing. We are going crazy.
all of us.
We are going nini? It's too much. We have to take care of each other, especially mentally.
Sammy, exactly what you have said is what's happening. Check it. Man, you talked about your WhatsApp. You've not told them about the message you receive every day. Na wengine unawalenga tu. I mean, I feel sorry for you guys because I know the text you receive.
Na ukimrega anaenda na complain, anasema Githaiga anarega.
I mean, umesema tu, you're good for nothing. So you don't know what to do.
Ukimrega ni makosa.
Yeah. They come and blackmail. I know exactly what you're talking about.
Hey.
But sasa lakini pia nyinyi pia mtuonyeshe pia mko mna manamba, si tuwasaidiaje? Si pia nyinyi pia mnakuja mnatuingia hapa na platform.
Si ndio maana tunabegiki hapa every Kazi yetu ni kubeg.
Mnasema tia nani ananga followers siku hizi?
In the process, unajua nani mtandao. You know we are not helpers. Wacha tukue very clear here.
Yes.
We are not helpers. You cannot come and say ati Githaiga ako TikTok as a philanthropist. Philanthropist ni nyinyi. Unaona hawa akina Jamhuri na wanarushaga rayo na huta wewe wakuta life wakiambia watu tap tap nirushie. Those ones ndio wanaweza itwa philanthropist. Sisi tunakujaga madhukuma.
In the process of kudhukuma, tunaweza tuko na platform, unaweza saidia watu wawili, watatu, wanne. In the process of kudhukuma, in the process of kutafuta. So you see, we are forced to come, tafuta and run because sasa hapa kwa kusaidia is becoming it inakuwa too much kwa mtu mmoja. Alafu kuna kitu ingine mtandao facility. Leo nilikuwaga nimefanya video ya Eric Omondi, alikuwaga ameshikwa. Eric Omondi ametukanwa na Wakenya, walikuwaga huko kwa page yake wakisema DCI mfuge, mfuge kabisa. The reason why Eric Omondi is being ghosted by Kenyans is because sijui Mosiria alikuja na mtu wa pikipiki, sijui akasema ilikuwaga ya kwa jahasi, sijui nini, ama sijui Arsenal alicelebrate Arsenal na PSG. And I'm telling you, they're forgetting everything, all the sacrifices that that young man has done, everything he's given up, all the arrest he's been made to sacrifice for his country and maybe for his people.
Yes, I know.
They forget all that and then they leave him at his lowest. I'm telling you, ikifika hapo unakuwa wazimu.
We are a forgetting nation. We are a Sam, we are a forgetting nation. We are a forgetting nation. Eric brought to us sisi kwa sisi. And he's helped a lot of people.
Yes, amesaidia watu wengi sana, lakini saisi we are totally ametoka, yes, lakini nimetoka kwa page yake. I'm telling you, I was there like 20 minutes after he posted and the first 500 comments, 400 zilikuwa matusi proper. You can go check it. Matusi proper, ametukanwa proper, watu wanamwambia wamfinye makende.
And most of
Mtu amesimama alikuwaga kwa barabara akipigania mafuta.
and
Mi ndio maana unioni kwa barabara. I'm telling you these things because at the end of it you're on your own. It's better kama Kasongo mimi nataka kumpiga, washa nikampigie pale kwa debe. Hata mimi sitaki kwenda Sayuni mapema na depression. Hata nikikupigania wewe alafu mimi utaniruka. Hata kwa sababu nimecelebrate your team kushindwa, sijui nini. Ah ah.
Crazy. It's crazy.
The reason why Eric Omondi has been arrested so many times, so many times, and he continues doing it again and again and again, is because of the support that Kenyans give him. And Akina Boniface and all these people, if you withdraw that support, they will be silent, kama Akina Morara Kebaso.
Yeah,
And that is what the regime would want.
Correct. Divide and rule. And
Divide and rule.
that's what we want to do. Yes, Cheki, we are OC. We like canceling each other very quickly. No one is perfect here. And you're giving Eric as an example. There are lots of other young people that are doing amazing stuff here.
Yes.
But because either we are jealous, we feel like it should have been me. You see, the one should be the hero. So because it's you now, I will come and cancel you. I'll come and discourage you. And this is why it will be very difficult to change the status quo because that's what status quo like. And by the way, if you look at Eric Omondi on his page, saizi, okay, most of those people that are abusing him are under 30 people. Unajua ni watu wadogo tu, they're si ndio?
Yeah, they are young people. They are actually young people. Si wazee, si millennial.
Yeah, these are the No, they're not millennials, they're young people, and this is why it will be very, very difficult, to change anything, guys.
They are the young people. Yeah, true.
This canceling each other. Now, Sam, there's one thing umesahau. Apart from people bombarding with messages, also we are the people who are making those good people want to talk up. Watu kina Jamhurian, they support people here, lakini si hawako, because we forget very quick what they've done.
Yeah.
Kitu kidogo tu hivi tu tunafungulia chai, we start disrespecting them.
Yeah, that is what I'm talking about.
Akina 360,
Yes.
akina 360, akina Farmer Girl. Right now hatuna Meru Pretty, wametoka.
Na tunawatukana vibaya sana. I do not subscribe to that school of thought. You know, a gifter is a very vulnerable person na sisi tunajulikana juu ya mdomo na matusi. Yeye anajulikana juu ya gift. Mkimpea platform ya kutukanana, definitely nitamkanyaga. It is not a fair deal. Mimi nikitukanana na mali safi, it is fair. Lakini nikienda kutukana mtandao, hata mtandao ako na platform ataweza nireplya. Nikienda kutukana Jamhuri na hata sijaisikia sauti yake.
Ataenda wapi?
Is that fair? Na watu wote wanamjua because ni gift.
It's not, and right now,
Na nimeona hiyo, which is not fair. I've seen and it's unfortunate it's happened almost to almost all gifters.
and it's, no,
Akina Pretty Woman, akina even Best TV, everybody has gone through that and it's sad. Sad, sad, sad.
And we ridicule them. And these are the people that will support us. Right now, there's one gift who's not yet. Mtu kama Meru Pretty, for example, she's not here anymore.
Yeah, Meru Pretty.
And Meru Pretty support hadi chini ya maji, uende kwenye box yake anakusaidia tu. So what I'm trying to say is, it's not just the gamers and people like you that are going through a lot, even the gifters as well. When Someone comes and gift here, it doesn't mean anakuja kuringa ama kukushana.
Hata nyinyi mnakuwa wasimu.
Me I'm a nobody. Me achana, me I'm a nobody. I'm talking about all our big sasa. I would say they are vulnerable. Alafu nyinyi wewe nyinyi akina Githaiga pia nyinyi you are good for hire. Na kama kwa meneaje nipale 10 bob nikanyagie so and so. Alafu mnatufukuza.
Si fair.
So
Alafu tunaweka kwa vita zetu, si fair. Si fair.
imagine manze.
Mjua hizi jitetea, si fair.
It's not fair. Unakaa unanika hapa hivi sasa. Wewe juzi nilikuwa Nairobi, unakaa unanika mtandao wako na baba mzee, unakaa unanika hapa juu umepewa 10 bob. With another gift. Sisi tunawajua. You know. But one thing I need to confess, I did not know.
Mtandao uko na mbaba.
Awe tulia. Wewe ndio boyfriend yangu wewe.
Eh? Okay.
Wewe ndio wangu.
Eh, si ningeshangaa kwani umenireplace. Ehe.
What I would say, sio something very important, nimesahau. Sasa niseme umenisahaulisha kabisa.
Ulikuwa unasema magifta wamekuwa wasimu pia.
Oh yes, we need yes.
Tuashe kupewa 10 bob tuwakanyagie.
Yeah, you are good for hire. Inaitwanga, blood money. I come and kumbuka siku moja tu mambo badilika. Let me give an example. Kama kuna msichana anaitwa nani? Huyu msichana anaitwa Cinderella for example. What's going on right now? Na sijui ako sina mashida, sijui atakujua nini.
Cinderella judge.
And this, yes. And I'm giving an example with her, okay? Na mimi sina noma na yeye. This lady is a particular gifter, alikama kamnunulia gari, afanye nao biashara.
Yes.
Okay? When she was asked, we talk about like maybe last year. When she was asked niaje, kuliendaje, and alijibu, alitukana huyu msichana tu, msichana alimbaia gari akamtukana, yani akamwambia, hey, hiyo pesa yako sio kwa mkubu sijui nini.
Msichana alimbaia gari alafu akamtukana.
It was so embarrassing. Yeah. Ndio. Wewe uliza kina kuna huyu mwingine anajiita nani? Anajiita Ana Miriam. Sijui kuna Ana Miriam huyu Team the Blue.
I know Hana Miriam ule wa mali safi. Hi Dr. Love, thank you.
Sasa these are people they don't
Eh, ule gift wa mali safi, support wa mali safi, eh.
yes, they don't blow up the trumpet, but they're doing amazing stuff here. Lakini ukweli mbona wanakanyagwa, watu wanakuja na wanatusi, we are the ones who are sharing those live streams, okay? Whether tu mnaringa na pesa zenyu and mwisho wa siku sio poa.
Hiyo si vizuri. Mi sipendi na utawahi nikuta mimi siku moja and I don't think you ushai nikuta. Mimi nikitukana mtu ashaini gift. It does not matter if you're toxic, even if I have to block you, I would rather block you. You know Meru Pretty is my best best friend and she's my sister.
I know. Me, I know.
Na kuna siku tumekosana na Meru Pretty for a whole year na ameni block for a year. And I'm telling you, I've never hata kuita Meru Pretty mjinga. I have never done that.
I know the story.
Umenisaidia, you've helped me when I did not even deserve. Why would I even abuse you? Why would I even want when I know very well that you cannot abuse me back?
Sami, I know. I know. Sami, I know the story, Sami. I know the story. Mtu akishakupata shilingi moja, ala akikosea, don't come here and it's not
Hiyo si vizuri. Supportingi gift kutukana, hiyo si poa.
It's not nice at all. Na baadhi ya watu yeah, sisi mafaraka lakini gifter should be respected.
Tukanyagane watu wa TikTok hii.
And I'm not to simp ama nini. It's just respect. You know?
Ama uachane na yeye. If you don't respect mtandao, leave you.
Ama achane naye sasa. Yes. Na issue ati gifters only come and give big platforms.
Aende akiedaga.
That's not our problem. Let them give who they want. If I like Sami Githaiga, come and give Sami Githaiga. Doesn't mean
Umeona kuna vita ya hawa gifters saa hizi. Are you seeing all this fight of TikTok is now narrowing down to gifters?
yes, nimeanza.
Are you seeing these vitas of akina Auka and akina Boscan?
Yes.
Mimi ni wachai, siogopagi kutaja majina. Hii vita ya akina Auka na Boscan and all this drama happening. I would say here without fear of contradiction, hii ni maoni yangu, si maoni ya Mtandao Varsity. The problem na kiini, it's not even about viewers. It does not mean viewers. I'm telling you, even if you have 300,000 viewers on TikTok, it means nothing. It's about gifters and gifts. That is what they are asking each other. It's nothing. It's about gifters and gifts. When wakianza kupigana, ukiangalia history ya pale walianza kupigana na we mtandao, kama naigiria watu wako usuke, sitaki ukae hapa ukuotiwe, sitaki ukuotiwe.
Yeah, ndio hapo sasa, acha niende. Yes. Yes, yes, sure. I'll drop down.
Usikuotiwe hapa because naweza toa maoni hapa ukanyagwa nikikanyagwa, mimi nitaweza kujireplaya, wewe hutaweza kujijibia.
Yes, yeah, I'll drop down.
I'm telling you this up. Wanapigania gifts and gifters. Ukiona watu walikuanga wakianza kupigana na Boscan, it's when they realize that Boscan is leading in being gifted, not being viewed, being gifted. People have had viewers on this app.
Kuna watu ma celebrities wengine wako huku TikTok and they go to live and they have crazy viewers. That is not the contention. Naweza kuja hapa mpaka nitoe nguo and I have crazy viewers. Leo hii usiku naweza kuwa na chai. I can plan something. If my interest is viewers, I can plan something. Na nikuje hapa na niweke chai na ikuje na ikuwe na 10,000 viewers. That is not what they're asking each other. Naweza fanya hata hiyo kitu harusi kama ile ya Auka. Nifanye viewers. That is not what they're asking each other. They are asking each other gifters. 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 Watu wanapiganiswa ni hawa. Hawa watu wa comment, hao ndio wanakuaga ni kama vifagio. Hao ndio huku kupigana huku kupigana huku. But the real problem is not you kwa comment section. By the way, it's not. Ah, wanaandikaga sisi ni Auka, sisi ni Boscan. You don't even matter. Let me be honest with you. You don't matter. Hii vita ni akina Chebo, ni akina Enigma. Hii vita ni ya hao. These two, Auka and Boscan, now these are the catalyst wako pale, lakini hawa ni vita yao. Nyinyi comment section, please enjoy the war. Enjoy. Please usikuwe na ma feelings, enjoy. It's about gifters. It's not about comment section. I'm telling you the truth. The reason why Boscan is a concern to people is because Boscan has a platform ambayo inagiftiwa. Merelinda amekuwa na platform hapa for miakas. Akina Hana Benta wanaingianga live wanakuwa na watu 3,000. Sijaisikia mtu akipiga Hana Benta ati anaingia live na watu 3,000. People go live and people watch. Sijaisikia. Tunaendaka kwa kina Pere huko kwa kina Legit. Almost watu wote wa game wanajua kina Legit. Tunajua kina Pudi. We go to their lives. I have not seen anybody complaining about akina Pudi wa Kenya wanajanga kwa Pudi. But the problem is this. Kenyans are gifting Boscan. They don't have a problem with Pudi because Nigerians gift Pudi. They have a problem with Boscan because it is Kenyans who gift Boscan. And they think they are the ones who should be getting those gifts. It is us who should be getting them. Ukisikia watu wanampiga akina Joffrey, these are Kenyans who are in a foreign land. They have been accommodated in a foreign land by foreigners after they ran away from their country and said this country is not safe. They have been accommodated and then we want to gatekeep people here. Ati we cannot accommodate somebody ati huyu ni wa Tanzania, haezi kuwa kwa platform ya Kenya. Please. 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 Hizi vita ni za gifters. Na hawa gifters wetu na nyinyi piganeni, it's okay. It's okay, but be very careful. Be very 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 careful. Kwenda kuudhika uru, msitumike vibaya kupiganisha watu. It's not nini. Na vita watu waashe na kila mtu ako na haki ya kufungua platform. Sitaki kuongea sana, sitaki kuanza vita ambayo sitaweza kunini. Sitaki kushoshera, sitaki kushoshera, sitaki kuambiwa niko huku ama niko huku ama niko aje, lakini I totally stand ati Boscan hafai kuharasiwa. Not because I'm supporting Boscan against Auka. Auka is my brother. Boscan is my brother. But nobody should attack Boscan because he's a foreigner. Ati he cannot have a platform in Kenya because he's a foreigner. It should not be that way. Nimesikia mpaka unajua nyinyi kuna vitu hamjuagi ama zikisemwa mnasikia kazi zinasemwa juujuu. Kuna groups ambazo zinatengenezwa na our streamers wa Kenya. I'm telling you these streamers are bad. You form a group to discuss somebody's progress. Sisi kama Kenyans tunatumika vibaya. Sisi kama Kenyans tunatumika vibaya. Which Kenyans have you sent to America to gift you? They gift Boscan. They know he's Tanzania. They know very well. You are not member. Wewe si migration officer wa kuangalia vitambulisho za watu. Boscan hakununua platform yake, alikuja kama watu wengine, akahustle kama watu wengine, akafanya mboka kama wengine, akakanyagana, akaitana kahaba. Boscan amezikiwa mpaka family hapa, ametukanwa, amerogwa, amefanywa kila kitu kwa hii app na Wakenya. Oh yes, he has gone through it all. So he has gone through all processes. Si ati tuseme huyu ametoka majuu, amekuja tukamshukua, tukamwabararia. If anything, most of you ndio mulitoka Facebook, mukakuja huku, mukatuita Olundu Meru, Olundu Guoka, Olundu Keino, Olundu nini, Olundu nini, tukawashukua, tukawafanya igwi. Thank you very much. Wengine wamehustle, wengine wamehustle, wengine wamehustle. Kitu cha tatu, hii TikTok, wacha nikuambie ukweli.
If there are people ambao ni wabaya, ni watu ambao wanajiita wa Kenya. I'm telling you the truth. These streamers, I'm telling you, if kuna mtu anaweza kuroga wa kwanza, mnasikianga hapa watu wakiongea mambo ya kurogana, you think it's a lie. These people go to each other. Hawa watu wanajua kabisa Githaiga hiyo akaunti yake ni kazi yako and he's earning from it. My brother and sister from Kenya can easily make this account suspended kuliko venye mtu ako nje ya Kenya anaweza imake. We hate each other so much, we feel jealous of each other. Mnaonanga venye streamers wanafunganga hizi rankings. It's because hawataki adui aone huyu ako mbele. They hate each other too much. And now muna gang up with one common enemy. That jealousy thing cannot go. Haiwezi enda. I'm telling you, it's better Boscan. It's better Boscan kuliko hawa. Kama kuna mtu anaroganga gifters, mshaisikia Boscan anaroga gifters? Anaweka watu kwa chupa. Mshaisikia stories za Malindi inahusu Boscan? Hawa gifters si ni wa Kenya? Kama Boscan anafanya vibaya kugiftiwa, kwa nini nyinyi mnarogaga gifters wenyu? Why do you hold them? Kwa nini unasema tu unataka kujishikia? Why do you even feel jealous of them, of their money? Why do you even abuse them? Ushaona Boscan ametukana gifter? Si ni sisi wa Kenya tunawakanyaganga? CBS TV has spent almost all her money on this app. Ametukanwa hajatukanwa? Amekosewa heshima hajakosewa? Si amespend on these ungrateful idiots. Is it true or not? Everybody has been abused. Everybody has been by these same crazy things that they have been supporting. Alafu ndio hawa wako na shida and they want to get keep this gift. TikTok ikianza kuanga na hizi gifts. There were no gifts initially kabisa. Hakukuanga na gifts. Alafu ikaletwa hand heart peke yake. Ikaletwa hand heart, money gun. Ikaenda hivyo ikiimprove, ikiimprove, ikiimprove. Isifike hapa mwanze kuoneana wivu, mkanyagane, mpigane, mchomane ndugu kwa ndugu. Tafadhali, hizi nyota, leo uko na gift, kesho hauna gift. Leo uko na gifter, kesho hauna gifter. Leo nyota inang'aa, kesho nyota ing'ai. It is seasonal. Seasonal. Uliza anybody who has stayed here long enough. Ask. Kuna siku mimi nilikuwa na birthday game hapa, nilipata 4000 coins and I was 27 years old. One year later I was 28. I was 28 years that time. One year later I was 29. Nilifanya game na mali safi. I got a million coins. One year later I'm 30 years old. Hata sikuweka game, nilikuwa nalilia huko kwa birthday. It is seasonal. Leo iko nyota, kesho hakuna. It depends. Ukikutwa kama uko juu unapata, kama uko chini ng'o, inaenda ikiendaga. Siku na siku Hannah Benta alikuwa kanaweka game 6 kwa mwaka. Yes. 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 Hey. Trisha Khalid alikuwa hapa. Kuna siku birthday za Trisha tulikuwa tuna celebrate every day hapa. Ukipata unapata, usipopata upati, inaendelea, maisha inaendelea. It is life. That is life. It is seasonal. Si ati nikiwa chini natukana ule ako juu. Kuna siku Boscan alikuwa chini na pia wewe ulikuwa juu na ukangojewa chini ukashuka chini. Ukitaka kungojea Boscan hayo ni yako. Ukitaka kumngojea hapo chini hayo ni yako. Ukitaka kunyakua number 1 hayo ni yako. Usimsikilie wivu, work hard, take number 1 fair square. Fair square. Washa kushinda ukiblackmail akina Shebo. Washa kushinda ukiblackmail Enigma. Stop blackmailing gifters who gift kwa Boscan. Sijaisikia Boscan akiingilia gifters wana gift mtu mwingine. I have never had him abuse a gifter because of gifting anybody on this app. But I've had Kenyans abusing gifters because of gifting him. I've had Kenyans abusing other Kenyans because of tap tapping there. I've had Kenyans wakisema tumebeba akili because of watching Boscan. Kama kuna mtu anatubeba akili na anatupea heshima ni vizuri kuliko huyu akuje spend hand heart yake atumie lion yake 5 alafu kesho mtukane. Hatukujuaga akina Best TV. Hata wanaume ni sawa, wako na nguvu. Even your fellow women mnawatukananga akina Nyako. Best TV akifungua ka kamera siku moja, shamelessly mnakaa hapo mnacheka shamelessly. A person who came ukiwa unakaa sijui kama kwa serta, Mkiwa mnalia kila siku hapa hamna rent. Somebody gifts you, spend money on you. And then somehow you find it funny that somebody has sijui, I don't know. I don't know. I don't know. Huyu Pretty Woman mnaonanga hapa karibu agoroke. Akina Son K karibu akwe wazimu wote. Have they not gone through hell kwa mikono ya hawa hawa wanaambia watu gifters wa siku hizi, hapana, msigift Bosskhan Mtanzania. Please. Kwanza mimi ningekuwa na mkutano ya upcoming gifters, ningependa niweke mkutano, niwaambie edeni muulize magifters ambao wako hapo berebere. Go ask those ones who retired. Go ask akina Meru Pretty. Go ask akina Ayeko. Name them. Guys, mnawajua. Ebu name gifters wametukanwa hii hapa and they have spent millions wakisaidia TikTokers and we still went ahead and abused them. Ebu name them here. Ask them, please. This upcoming joy ati sijui nani ati anakanyaga gifter mwenzako, utajikuta hapo, utajikuta hapo. Akina Meru Pretty alikuwa anaambiwa ekelea ngiri 200, I want to go to Kenya, hire a Prado TX inahaiwa na driver. Watu wa kuuza uji walikuwa wanapewa tips za 15,000, not their money, si pesa mtu ameendea kazi. Ni pesa ya kina Meru Pretty ya kufanya kazi, wakakupatia wakusupport. That is not a problem. The problem becomes ile siku hiyo support itaisha. Only God knows what they have gone through. Hii TikTok mnakaga hapa mnacheka drama, walikuanga huku wakicheka. Saizi wanasikiaga jina TikTok. Eh? Nilisikia we can have this conversation. I heard Nyako speaking the other day. Na hiyo siku nataka kuingilia hii maneno. I heard her speak. I heard her say that Kenyan gifters are getting bipolar. It is true. Let us have this conversation innocently and honestly. Who is making Kenyan gifters have bipolar? Ni nani ana affect Kenyan gifters? Is it Githaiga mwenye anacheza game? Or is it wewe mwenye unagiftiwa na usipogiftiwa una blackmail huyu gifter, unamtukana, unampasha, unatuma amepata depression? Who? Who? Who is giving these people depression? Who is doing that? Mimi Githaiga nimepewa, nikishapata na kutukana. It is me who is giving those gifters depression. Let us talk the truth to each other. I have not seen Mary Linda give any gifter depression TikTok atoke TikTok. But I have seen Joffrey telling a TikToker, a gifter, nitakubuli, nitakubuli, hautawahi gift mtu hii TikTok. Mtu amemgift Malions. I have seen him tell him that. I have seen akina Nyako bully gifters. I have seen people in a live, akina Mali Safi, akina nani wakichekelea gifters kwa live, wakiwanyororia, wakifanya nini. I have heard them tell gifters, wewe uliisha, wewe uliisha, wewe unaniambia nini, wewe uliisha. What the heck is that? What is that? Hiyo ndio unapatia watu depression. Hiyo ndio unapatia watu headache. I just pray Chebo is a strong lady. Ona matusi anatukanwa na Joffrey every day. Na venye amekula lions zake. Nani anapatia watu depression? Alafu mnakuja kutuambia hapana, you know, gamers are very angry at me because I'm talking, because you know those gifters, you know I'm talking because I'm a gifter and you know the gifters are getting depression. You are giving them depression. Period. Angalia kina Steve Nice. Angalia tu kenye wamefanyiwa. Look at them. Please. Those upcoming gifters, because in the near future ni kama kunaenda kukuwa na magifters wakubwa sana hii TikTok. Magifters wanaendelea, if you check, ukiangalia miaka ya kitambo, ulikuwa unasikia lion ikianguka mahali watu wanakimbia kuona hiyo lion. Mpaka ikianguka, let's say watu wako kwa mwiti. Kurushwe lion kwa mwiti. Mimi Githaiga na drop na watu wangu tunakimbia kwa mwiti kucelebrate lion imerushwa kwa mwiti. Saizi ziko everywhere. My universe ziko everywhere. The competition is too much. Watu wanakuja, gifters wanaongezeka na ni wengi na ni wakubwa. Upcoming gifters, because you are the people mnakuwa scrambled on. Please, mimi sitawaambia endeni muangalie T-clip. I will tell you, Get more advice from previous gifters. Na si lazima muwapigie simu. Go check the recordings. Go check the recordings. Mutajua. Mutajua. Mutajua kabisa. You will exactly know what is happening. You will exactly know what you expect to meet. Nobody will get keep Kenyan TikTok from getting gifters or gift kwa huku. What a gift. Please go check there. Go check. Unasikia tu watu wanaitwa Meru Pretty, sijui nani, sijui nani. Go check them. Go check Brass Doll. Go check when they were throwing lions. Go check Rosso akirusha ma lions. Go check akitukanwa. Unacheka akirushwa lion, unacheka akitukanwa. Akifanya akitukanwa. Kama kuna watu wamepatia gifters depression, ni akina Nyako. And those breed of gifters that they gave depression walitoka wakaacha kugift wakaretire. And this is where the problem is coming in. Those gifters retired. New gifters ndio wako. Wale walikuwaga wanakuita maadhi waliretire. Hawa wako wamekuja juzi, hawajui Rudu Meru, hawajui Goka Gogni, hawajui Goka Goka, hawajui nini, hawajui watu waliapishwa, hawajui akina Shebo, they don't know those things. They have just come. These new gifters have just come. That is why unaona watu wako na shida. Because walikuwa wamezoea ni mimi na ni mimi na ni mimi na ni mimi na ni mimi. Some of them died. Good. Wengine walikufa. Akina nani si alikufa? Ule wa Mexico. Alikuwa anaitwa nani? Ule alikuwa anapenda nyash. This is a gifter who died in Mexico. Was loved by the entire Kenya. King of the sky. May he rest in peace. Si alipass. Mwingine pia alipass juzi. Jameni. Jameni, what is this? This depression is given by these idiots. You support them, give them millions, they come after you, they come after your family, they come after everything, and then they want to come and tell us, we want to get keep Kenyan TikTok. Kenyan TikToker gift us. Please gift us. Don't gift that Tanzanian. Oh, please, if I was to give you an advice. Kama we ni gifter, mimi siko kwa mahali ya kukupea advice. Mimi si Nyako, siko level 36. Ya viewers, vita ni ya gifters. Na hapo ndio amele nyonga. Nyonga kabisa. Nyonga kabisa. Hatuwezi kuwa tuna breed ya watu ambao wanasikiliana wivu. Uliza akina Sheki Kariuki. Tumekaa hapa miaka ngapi? Tumeshaisikiliana mawivu nayo tunaona huko. Stupid old people walikuja kuleta wivu, uchawi, chuki, nini TikTok. Ah. Hii app si ya mama ya mtu. Hakuna mtu ako na gift yake Amerika. Ni tukuje sisi wote tujipresent. Ule atapata apate, ule wa kukosa akose, wa kusonga asonge. That is it. Si kusikiliana mawifu, kuoneana wifu. Githaiga anapata, mimi ndio nafaa kupata. Hiyo Ryan hayuko yangu, iko kwako, nasikia wifu. Ah ah. Githaiga apate leo, kesho Enito ukipanda hapa na wewe ndio ukuwa unapata. Sifai kukusikilia wivu. I had my time, I had my chance, I had my opportunity. Na pia si ati mtu amefungwa mikono. Hakuna mtu amepandwa, amepigiliwa msumari. Unless umekufa, uko uhai bado, you can still come back and still earn and still get whatever gift as you're getting. Just ask yourself, what has happened? What has happened that others have come and surpassed us? Kuna siku huyo Boscan mlikuwa mnamuona kama kifagio. Kuna siku huyo Boscan mnasema ni foreigner. Kuna siku alikuwa kifagio chenyu akiwa foreigner. Kwani saizi ndio amekuwa Mtanzania? Huyo Boscan si alikuwa mtu wa Google? So alikuwa Google. Si kuna wakati alikuwanga yeye ndio spokesman, yeye ndio link ya Rosso na hawa. Si alikuwanga hapo. Sa hiyo hawakuwa wanajua ni Mtanzania. They never knew that time he was Tanzania. But that time he was below them. So akiwa below them, they don't have a problem. I don't have a problem. Mtu akiwa chini yangu ni kaa kazi, ni kama huku nje. Umeniandika kazi, you don't have a problem with me nikiwa chini. Lakini nikienda nipande juu kidogo, you have a problem now. Now Boscan has gone, you have seen that he's the best gifted person. Somebody has a problem. Somebody has an issue. Somebody feels like Thank you, Zamu. Thank you. Somebody feels like he should not be the one receiving. I should not give him respect. Thank you. Sifai kumpatia heshima. Sifai. Yeye alikusupport. Yeye alisupport akina Rosso akikuja kukusupport. Yeye alitukanyaga. Mimi I was Miss J kwa Google. I was number one hater. Na nakwambia I have paid that price. Nilikosana na Meru Pretty, my best friend, kwa mwaka mzima because of Google versus me. Mimi nilikataa kabisa na tukatukanana mwaka mzima, tukakanyagana mwaka mzima kama mnakumbuka, mpaka nikitorokanga. Boskana alikuwa anatukanyaga. Boskana amenitukana because of Nyako. Boskana amenitukana kabisa akiprotect akina Google and everything. He has improved, he helped. Alifanya a very big, alishukua, inasema kunyita itemi, alinyita itemi mzuri sana ya ku make sure that these people, huyu na huyu na huyu wameinuka. Badala sisi tuinuane, tunakanyagana. Mimi nikienda kwa Boscan nipate Lion, si mimi nime benefit? Si nimeinuka kidogo? Niende kwa Nyako nipate Lion, si nime benefit? Why should we hate each other because of this? Na hapa hakuna pesa ya mtu na hakuna mama ya mtu. Why should we? Bana tusapotiane. Kuna siku mnaamka hapa, nimesikia Nyako mara mingi akituambia, "I am leaving TikTok Kenya. I am going to TikTok Nigeria. I will be sitting with TikTok King, with TikTok what? I'll be part of the cabinet." Ngu, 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 ngu. Hiyo Nigeria mlikuwa mnaenda mkuwe TikTok Nigeria. Did you expect Nigerians to treat you the way you want to treat somebody else? Did you? Si mlikuwa mwende TikTok Nigeria? Huko mlikuwa mnataka kutreatiwa na mayai. You expected that? And now you want to come and now mobilize us. You want to mobilize us to hate somebody because of somewhere he's coming from. Sina shida na mtu, kila mtu ako na haki ya kufungua platform. We all use our bundles and our wifi. And we have, na hii TikTok nawaambianga, we have millions of subscribers of TikTok Kenya. I can host 1000 people na Boskana funguo yake ya 20,000 na Auka funguo yake ya 50 na Hanabeta funguo yake ya 40 na kila mtu atakuwa na watu wake. Please. Kila mtu atakuwa na watu wake, na ndio maana nawaambia this fight is not about viewers. They are not fighting about viewers. They are fighting about gifters. Because the only difference comes in, wewe unaweza fungua ukuwe na watu 5,000 na ukose gifters. And it has hit ndipo. It has hit ndipo. Some people have woken up to that reality. Yes. Mtu ameamka, amefanya kila kitu. I want to come back. I am back. Nimerudi ule wa kitambo. Yes. Na watu wanarudi wanasema, "Yes, Presda is back." Lakini kumekauka ng'o. That is the problem. Haizi sustain. Now you have seen the reality. That is the truth. The period truth. Munapigana juu ya gifts. You are jealous because he is number one being gifted. Period. Mwenzako. Period. Kila mtu akuwe na haki. Si kila saa mna shida mkituambia huyu Mtanzania anatubebanga ujinga, huyu Mtanzania anatubebanga ujinga, huyu Mtanzania. Nimewaambia Kenyans views other people, si wa Kenya peke yake. Wanaendanga kwa kina Pudi, wanaendanga kwa wengine, tunaendanga kwa Amaka, tunaendanga kwa akina Emeka, tunaendanga kwote na hamna shida nao because hao wana gift yangwa na Nigerians. You have a problem because Kenyans gift this one. Let everybody do their thing. TikTok is big. Yes, we are so many millions. So many. Grow your cohort. Grow your cohort, period. Grow your gifters, period. Si tusikiliane hivyo tushindage tukipigania watu hapa. Oh, now we are fighting, now we are creating divisions. Now ni watu wakubwa. Big adults. Men and women fighting about money ambayo inatafutwa na watu wengine. Wanawahurumia, wanawapea. In fact, sahizi ninawacategorize kwa beggars. Naweza wacategorize kwa beggars. We are in the same league now. Yes, there is no difference. We are beggars. We are beggars, honestly. So beggars, we beggars have no choices. Beggars have no choices. Today you beg, kunakuwa kusuri kesho. Just grow yourself, learn. Guys, I have to drop. I have to drop. Najaribu kutafuta pale penye nitadrop ya. Niko na game saa 6 p.m. Sitaki kukosea wenzangu. Niko na game 6 p.m. Lazima ni drop. I have to go take a shower.
Si mnaona venye niko na niko na hiki, nilikuja tu kupashana kidogo, but thank you so much Zamu, thank you everybody, thank you. Tuko na game na akina Marylinda, game yetu ya 6 nitakuja, imebakia 12 minutes, I have to go take a shower. Salute everybody, I love you all. Na sikuwa na ubaya, na nimesema I am not Team Auka, I am not Team Tiboscan, Team Nyako, Team nini, Team nini. I am for one TikTok, one unity. There is a lot that happens when we come together, and there is a lot that we fail to do when we divide. Tukigawana, there is a lot that goes down very badly. A lot. Na kama umekuwa TikTok, you know, kukiwa na michango, kukiwa na nini, kukiwa na kashida, we do not help each other tukiwa divided. Lakini when we are together, tukiwa pamoja, tunafanyanga a lot of good things. I am for one TikTok. Wacheni Boscan akae afanye vitu zake na watu wake. Hawa watu ni wazima, ni adults, ni wazazi. Au gifters ni wazima, wengine ni watu wakubwa na wamegift, wako na marevo kubwa kubwa. Wacha wa gift kwenye wanataka kugift, na pia wewe penye uko mtu agiftiwe kwake kwake. Kila mtu all the best. We have one TikTok. Si kwa na ubaya, sina ubaya. Washa niende nikafugie tukuku kwangu nikiogaga. Tukutane in the next probably 20 minutes. Thank you so much. Nimewatolea kofia. Hey, tumepata lion ya kwanza tukiongea. Tujaipata lion kama tunaongea kama hatuna nini. And it is long time since I got a lion. Thank you so much. You've done me favor. Thank you so much. Thank you. I love you all. Acheni nikaende Mary Leaders niue.